What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, we are in Kitale. This is Kibomet. We are working on this 3-bedroom house. It's an amazing house. I want to give you a tour of this house and just tell you what we are doing here. I think this is the last day. We have been here for the last 2 weeks. So I want to give you a tour of this house, and I will also give you breakdown so that someone who wants to build this house mwenyewe ajue atanunua nini na nini na nini. So the house is here. This is our foundation. Ukiangalia hapo chini, they haven't cleaned yet kwa sababu bado wanaendelea na kazi. Hizi gunia huwa tunaweka hapa chini ndio simiti ikijengwa ikikuja bado we make use of it. Look at our foundation, very amazing. Iko above the ground as I always advocate. Ukiangalia ground yetu na uangalie hii, our client knows better than even you, kwa sababu sasa hii ilimkula foundation sana. The ground is not that bad, but we just ensured that tumjengee nyumba yenye iko above the ground vizuri, then apate also that nice height so that akifanya roof, mnaona venye hiyo nyumba itakuwa smart. We are also hoping that very soon the roofing guys will be here so that people can see the end product of this house. For me, I'm pushing for good work each and every day. Hapa mambo iko sawa sawa. I want to give you breakdown. Nataka niwapatie breakdown, but before that, let me just give you a tour of the house. This house has costed a lot depending on the foundation. That is, foundation imekula kula kwa sababu hapa client had to buy everything including hizi mbao mnaona zimegongewa hapo, hizo vitu zote. So I want to go inside. I give you the kuna simu ya maana. So this is our veranda here. This is our veranda, as you can see. Nyumba ndio hiyo hapo. And then we have our sitting room, also very spacious enough. Hii ni kubwa vizuri ukiangalia. It's 18 by I think 19. And then we have a corridor here, a corridor. Then for this house it doesn't have a dining, so iko hapa na hii ndio sasa ni yetu. Hii ndio dining yetu. Not dining, this is our kitchen. This is our kitchen here, as you can see. And then we have a rear porch here. The planning of this house somehow different from others. Na hii hata tu kukuwa na hii plan yake ilikuwa tu ile ya kutafuta. So from sitting room tunakuwa na kitchen. Kitchen iko hapo. And then on this side tuko na washroom iko hapo. This is common washroom iko hapo, imewekwa hapo vizuri. And then we have this bedroom here. We did this to ensure huyu mwenye atakuwa analala hapa anakuwa na dirisha yake kubwa mzuri, and also anakuwa na spacious room. Sawa sawa. So let's see, I want to give you breakdown of this material. Zile material tuliitisha zimenunuliwa hapa so that people can get to know them. We had a total of 1515. This is the kitchen. Naonyeshe tu. Then I show you the master and the other bedroom. Haya, sasa nipite hivi niwaonyeshe huku. Napita hapa. Haya, we have another bedroom here. Bedroom iko hapa. Bedroom iko hapa. Mambo ni namna hiyo, mambo ni live venye unaona hivyo. Hawa wanaendelea hapa. By the way, we are finalizing. Hii ni kazi inaisha leo. Huyu ameinama hapa, anaitwa Ben. Ben anaogopanga kamera, so sitamuonyesha. Ben. And then the master bedroom is here. Let me give you the master. This is our master bedroom. Very spacious as you can see. Mambo ni namna hiyo hapa Kibomet kule pande za Kitale. And then we have also a spacious bedroom. So What materials were bought here? I want to give you that breakdown. For this client, when it comes to stones, yeye alinunua mingi kidogo, ilibaki hata pale, imebaki pale a good heap yenye inafika over 500, in fact no, around 1000, venye siwezi waonyesha juu kuna mtoto amekaa hapo and we don't film children. Sawa sawa. So foundation stones for this house you need 1500 feet ndio ujenge itokee venye imetokea hivyo. Then sand you need, our client bought two tippers. Yes, two tippers, which will cost you, depending on where you are buying, where inaweza itakucost. If these two tippers, ai, hapa naona walimuuzia 27K each, but two tippers inafaa ikuwa around 42,000 total. Sawa sawa. But sasa ile tipper ya tunaongelea tipper ya 21. Sawa sawa. And then ballast we need 21 tons, 28 tons in total ndio ifanye mpaka ifanye hii lintel. Naona hapo, unajua ile sababu nawapatia ni ile client alikuwa ananunua, so that wale wa kusema you under approximated, wakisema, well, they can have evidence. Sawa sawa. And then murram we used four of them, and murram costed a lot on this house, and no, I don't understand why, but a total of 71,600 for murram. But four tippers inafaa ikuwe moja inakuanga around 12,000, so it's supposed to be 48,000. Not sure why hapa ilifika huko 71,600. Then building stones, our client bought 2530, but we used a total of this house. When you are building such a house, wewe unataka mawe 2,000 itakutosha, so you calculate with 2000 na pale mahali utanunua. Then building stones, hizo tumesema hardcore one lorry is enough. Bora ukuwe na enough murram, good murram, not just any murram. Then cement, you need the total number of cement that you need for your house is 120 bags. Sawa sawa. And then wall pass, you need 3 rolls, which will cost you 2500. Binding wire, you need one roll is enough. D10 and D8, D10 and D8, you need a total of that is 5 plus 36, 5 plus 36 plus yeah, 5 plus 36, that is, you need a total of 40 pieces zile zimetumika kusimamisha hizo columns. Hapa unaona columns ziko hapo, zingine ziko nyuma, alafu na hiyo lintel, si ndio? So you need 40 pieces. And then what else? D8, you need a total of 22 pieces, they will be enough. Lime, you need one bag, ile ya kuchora tu tukipima hapo, it will cost you 900. Timber and timber frames, you need 8 1, you need 200 feet is enough. Then also 100 feet enough. So it depends where you buying your timber. Sawa sawa. Then DPM, you need 3 rolls, ile ya kutandika chini, ile tunatumia nini. And then ballast aliongeza kidogo, so we had 21 tons na akaongeza ingine, na nimewambia total inafaa ikuwe 28, so aliongeza 5000. And then round poles, very important, hizi zenye unaona kama hii yenye imesimama hapa, ingine iko hapa, ingine inasaidia mafundi kuweka ngazi. For me, I will say that you need 25 pieces when you are doing this house. So people, kama mko na miti kwenu, if you are building a residential place, hii vitu inakuwa rahisi because utapata kama murram, hardcore unaweza pata na fair price ile hardcore ni mawe tu, so unaweza ichukua kwa area yenu na bado utaitumia kujenga. So this list also had miscellaneous zenye client ali undergo, but those miscellaneous sasa sisi hatuwezi weka kwa hesabu yetu yote. So we are saying a total of miscellaneous. Now let me just, site house alitumia 60,000. Yeah. And then ground preparation, hiyo mali ni itakuwa akatumia 7,000.
Then trees, but hizo trees sasa ndio zitakuja hizo mbao. And then wheelbarrow he bought 9000. Akanunua ma wheelbarrow zake hapo. Mimi hizi vitu huwa nawaambia, hizi tools ni kisarani sana. Sawa sawa, spades katumia 1200, possibly hizo ni nne. And then mafuta iko pale, unanunua na hizo vitu ndogo ndogo zinakuja na mambo ya leba na nini. Hapa mambo ni mingi yenye miscellaneous zenye mi sitaweka kwa sababu zingine nategemea watu wako nazo. Another miscellaneous that is very important that people need to keep in mind, plan approval pia inakuanga part of it, inachukua inapelekanga mtu mbio sana. So for him he used around 15,500. Sawa sawa. So you look at our cost, we are saying that this basic house it will cost you, wacha niwapigie hesabu niwapee total. But if you have written down those materials na unataka nyumba kama hiyo, you can also do research. Kwenu wanauza aje, mawe inauzwa aje, kila kitu inauzwa aje, then you make a decision. But so far so good. Our cost is hitting almost 700,000. That is including those miscellaneous plus labor. Niseme hapo plus labor included, it will hit over 700,000. But hizo miscellaneous zikiwa kama za site preparation, so kama wewe uta prepare site, you can get, utapata itakuwa somehow low. So far so good, my team is here, they are finalizing. Najua by jioni watu watakuwa wamemaliza hii kazi. Kesho waamkie kwenda nyumbani kidogo as we focus on our next project coming up pale Busia. Na zingine zenye mtaona hii wiki tu, we have some projects zenye zinaanza and all the teams have prepared. Hii inaenda wapi, inaenda wapi, just to ensure that we give the best. So far so good. I will just say thank you, thank you for your support. Ile support yenu sisi tuna value sana. I always say this, when you give Isaac a job, you are helping families, not just Isaac. Ukiona hapa, hawa ni vijana wenzetu tunatembea na wao. Nimekuwa ile pande ingine Waitaluk, mabati hata ishaingia as I shoot this video. Pia washapata, vijana wako pale wanafanya roofing. Very soon I will bring you that video kama imeisha sasa. And then Kamkuywa we have a team, Seme we have a team. We are working. Juja we have a big team pale. We are working just to ensure that we deliver. Anyone working with me, huwa tunasema unafuata. You know, when this journey started we had a dream. Kuna vitu tunaongelea, so sisi tunaiweka into practicality. Tukisema foundation height itoke kwa ground, inafaa itoke kwa ground. Tukisema height ya wall inafaa ikuwe hivi, inakuwa hivyo. So we do that in all our projects. What I say, if you feel maybe inakuwa uwezi, tunakwambia tu haya, ikiwa ngumu tusonge na wale wenye wanaweza. So far so good. We say thank you so much. Mungu awabariki. Mungu abariki familia zenu.